Kwa mara nyingine, mtangazaji wa runinga ya Citizen Jacque Maribe na mpenziwe Joseph Irungu maarufu Jowie walifikishwa mahakamani, mara hii ikiwa kusikizwa kwa ombi lao la kuachiliwa kwa dhamana. Lakini kwanza wakahitajika kujibu mashtaka upya baada ya upande wa mashtaka kufanya marekebisho kwa mashtaka hayo na kuongeza kuwa kuna washukiwa wengine ambao bado hawakufikishwa mahakamani.
First accused. Second accused.
La zaidi, ombi la shirika la Empowering Africa Through Media kuhusishwa kwenye kesi hiyo lilitupiliwa mbali na Jaji James Wakiaga. Uwanja wa mahakama ukasalia kwenye upande wa mashtaka ambao wanapinga ombi la kuachiliwa kwa Jacque na Jowie.
The investigations are still ongoing in this matter. Key prosecution witnesses who have been identified are yet to be placed under witness protection, and we submit that if they are released, there's a high possibility that they will interfere with the said investigations.
Sababu ambazo wakili wa washtakiwa walipinga vikali, huku wakitumia baadhi ya uamuzi wa kesi za hapo awali kama mfano.
This is what they use in every affidavit. It is in their DNA. They must always say investigations are ongoing.
That material must be placed before you showing that indeed the second accused person has by direct or indirect means attempted to contact the witnesses.
Kwa sasa wawili hao watasalia rumande hadi Jumanne ijayo wakati uamuzi huo utatolewa. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.